Safi kabisa.
Kama sehemu ya uhusiano hapo, tulipata nafasi mimi mwenyewe na viongozi wenzangu wa halmashauri ya jiji kutembelea jiji la Linz mwaka jana kule Austria, na katika kufanya hivyo tuliweza kupewa zawadi ya gari la kusaidia shughuli za zimamoto. Ni gari sio kubwa kama lile, sio kubwa kama hili, ni dogo la wastani, lakini ni gari ambalo litakuwa msaada mkubwa sana. Linz waliko walitustajabisha kitu kimoja kwao, katika miongoni wa watengenezaji magari ya zimamoto duniani, wale watatu wao wanaongoza katika utengenezaji wa magari kule dunia nzima. Na tulipokuwa tunadadisi taratibu zao, wakasema magari yote yatakayozalishwa mwaka huu yote tayari yameshanunuliwa. Uangalie ni kiasi gani mji wao umekuwa ni mashuhuri. Ni mji mashuhuri sana kwa mambo na vifaa vya zimamoto. Sasa akasema ninyi msije mikono mitupu, wakatupa gari. Katika kutukabidhi gari hivyo, likasafirishwa hadi bandari ya Dar es Salaam. Taratibu za kibandari pale hazikutuwezesha kupata hiyo gari kuwe nalo hapa. Vinginevyo tungekuwa tunakabidhiwa gari hapa, piga raundi kama Shabibi anatembeza magari yake na sisi tungetembeza maji. Hilo gari hata kukiwa na moto wa kiberiti tungeuzima huo, lakini kuonyesha kwamba tuna gari ya namna. Isipokuwa tulijifunza kitu kimoja kikubwa, wao hawajikita kama zimamoto peke yake, na hata tunafurahi kwamba hata Tanzania na jeshi la uokoaji tunaenda zaidi ya zimamoto. Watu wana shida mbalimbali, ni kitu ambacho tumejifunza kutoka kwao, lakini bahati nzuri hata nchi yetu sasa hivi ni jeshi la zimamoto na uokoaji, sio zimamoto peke yake. Lakini kwa sababu hatukuwa na gari, tukaona kwamba basi tupe ishara. Mimi ni shahidi kwa sababu hilo gari nililipanda, nililiona, sikuliendesha, akasema tunalipeleka bandarini. Hivi tunavyoongea bado lipo gari Dar es Salaam. Sasa tukaonaje? Tuondoke kimya kimya? Hapana. Tukaona tuweke ishara ya makabidhiano. Kwa hiyo hiki ndio kilichotuleta sasa hivi. Sasa naomba utaratibu ufanyike wa kuweza sasa hawa watu, ni muombe mstahiki meya wa Linz atukabidhi ishara ya gari, na sisi katika idara zetu za jiji hatuna mahali ambapo tuna kitengo cha zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo na sisi papo kwa papo, juu kwa juu, na sisi tutakabidhi jeshi la zimamoto hapa Dodoma, ikiwa ni mwanzo wa ishara ya ushirikiano kati ya majiji haya mawili.
Kukabidhiwa kwa wahusika ambao kila siku watakuwa wakifanyia kazi hilo gari. Naona mstahiki meya wa Dodoma anajiandaa, anapa mkono, makofi jamani. Funguo sasa imekabidhiwa, iko mikononi mwetu funguo, na sasa nina imani tutakuwa tuko salama kabisa, kwa sababu tumekwisha ongezewa gari la zimamoto. Hilo ni jambo zuri kabisa. Mstahiki meya Ulinzi anapeana mikono na kamishna, anapeana mikono na Ngede pale na wajumbe wengine. Haya. Mambo ni mazuri kabisa na tunapata picha sasa.
Asante sana Mstahiki Meya wa jiji la Linz, Klaus Ruger. Asante sana Mheshimiwa Naibu Mstahiki Meya wa jiji la Linz, ndugu Vima. Asante sana pia Chief Fire Officer wa jiji la Linz, ndugu Christian, na wageni wengine wote mliopo mahali hapa. Vile vile nisiwasahau waheshimiwa madiwani, ndugu zetu vikundi vya ngoma Mganda na kile cha Dodoma, wenyeji Dodoma, niwashukuru sana.
Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru kwa jambo hili kubwa ambalo limefanyika leo hii mahali hapa la kupatiwa mtambo wa kuzima moto. Mstahiki Meya Profesa Davis Mwamfupe alisema kwamba ni gari ndogo, haifanani na hizi gari kubwa, lakini sisi bado tunayo sababu ya kusema asante sana, kwa sababu ni msaada mkubwa kwetu. Hakika kwetu tunasema ni baraka kwa sababu ya hiyo gari, na kwa jiji la Dodoma hiyo ni baraka kubwa sana. Kwa maana hiyo hiyo, kwa msaada wa gari hiyo tunaamini kwamba sisi pia ambao ni wazima moto tunapunguziwa ile kazi ya kufanya, ya kutekeleza. Kwa utekelezaji wa jukumu la kuzima moto kwetu linarahisishwa zaidi. Lakini vile vile kwa kupata hilo gari, nadhani ile adhima yetu ya nchi yetu ya sasa hivi kwamba tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda unahitaji kuwa na vitendea kazi vya kuzima moto vilivyo imara, vilivyo thabiti, kwa sababu pasipo kuzima moto au kuweka mazingira ambayo ni salama kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya kuendea huo uchumi tunaotaka, hatuwezi kufika. Kwa maana hiyo, kwa uwepo wa gari hii ambayo tumeipata leo hii, kwetu itakuwa ndiyo njia bora ya kuendea ile kauli mbiu ya kwetu au mkakati wetu wa kutekeleza ile kauli yetu ya nchi ya viwanda kuelekea kwenye uchumi wa viwanda. Kwa haya machache niwashukuru sana Mheshimiwa Meya kwa jitihada zote ambazo mmezifanya na hata kupata hili gari. Najua hukuwa peke yako, lakini nyuma yako walikuwepo madiwani, alikuwepo mkurugenzi kwa ofisi nzima ya jiji la Dodoma. Kwa kweli ninawashukuru sana. Lakini pia nimshukuru sana Mstahiki Meya kwa kuliona, Mstahiki Meya wa jiji la Linz kwa kuona umuhimu wa kutuona sisi wa Tanzania kwamba tunalo uhitaji huo, na tunaomba asichoke tena kufanya hivi wakati mwingine. Asanteni sana.